Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi. Ndugu zangu, leo nipo kwenye mtopetope. Mtopetope una faida nyingi sana ndugu zangu, unafungua vifungo, unatibu maradhi, unaondoa mikosi, ni mvuto, ni kinga. Ni jinsi gani tu wewe utakavyokuja kuuchukua. Ndugu zangu, sisi tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba yoyote. Hatutoi tiba bila kumpima mgonjwa ana tatizo gani. Inshallah, kwa anayetaka vipimo sahihi, inshallah karibu ofisini kwetu kwa namba zetu 0766 23 3308. Ukifanya vipimo ndugu zangu, ukikuta una jini wa makaburini, ukiwa umerogwa uchawi wa makaburini, njoo kwenye mtopetope, andaa vitu vifuatavyo. Chukua kimvuli cha mgonjwa, andaa nyembe 7, andaa sindano 7, andaa unga wa kimela 7, andaa pemba 7, andaa na udi 7, andaa unga wa kitungu, unga wa yaivinza, twanga yaivinza, chukua unga wake, njoo nao hapa ndugu yangu kwenye mti huu. Ukifika piga hodi, kisha zunguruke mara 7 huku ukisoma Ikhlasi 7. Ndugu zangu, ukishamaliza kuzunguruka, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa kwenye mti huu kwa maradhi ya mgonjwa wako. Kisha chimba shimo la duara ambayo mizizi itabaki wazi. Ukikosa mizizi kutokana na maeneo, basi weka kwenye shina la mti ambalo liko chini, ambalo sehemu ambayo umechimba, ili iwe rahisi kugomoa magome kama utakosa ya chini. Ukishamaliza hapo ndugu yangu, chukua kimvuli cha mgonjwa, weka hapo, sema wewe fulani bin fulani, nimekuleta hapa kwenye mtope tope uje uozeshe maradhi yote yaoze, jini na nini kila kitu. Kisha chukua sindano, choma pale. Wewe sindano kazi yako ni kuchoma kila sehemu, maradhi ya aina yote ya fulani bin fulani, choma yaondoke. We nyembe kata kwenye mzizi, sema wewe nyembe unakata maradhi yote, nataka ukate kila aina maradhi ile katika mwili wake, ya kijini, ya makaburini, ya mashaitani yoyote. Kisha chukua nafaka weka pale, ndugu zangu, washa udi pande 4. Ukishamaliza hapo ndugu yangu, chukua sasa ile ungule unga wako wa yaivinza. Sema wewe unga unavinza kila kitu, wewe ni yaivinza wewe, naomba ukanivinzie maradhi ya fulani bin fulani yoyote ya kimashaitani, ya kimajini, ya makaburini. Basi zungusha, mwagia pale. Ukishamaliza kumwagia ndugu zangu, ondoka. Ukishamaliza kuwashauri hapo, usigeuke nyuma na wewe mpaka ufike pana njia ya kwanza. Ndo sharti, usigeuki mpaka uvuke pana njia ya kwanza yoyote tu ya hapo ulipotoka. Ukishamaliza hapo, asubuhi njoo kwenye mti wako, zunguruka mara 7, soma Ikhlasi 7. Kisha ndugu yangu, chimba mizizi ya mti huu, chukua majani, njoo nayo nyumbani, usiingize ndani, fika nje, twanga yote pamoja. Ukishatwanga, kisha kauka, gawa mara mbili. Fungu la kwanza weka miatu saila, weka unga wa kitunguu swaumu, weka kristi. Hii tumia kujifukiza na kupaka kwenye mafuta. Kundi la pili ndugu yangu, weka dalia, weka msaka uchawi. Hii pika mfuke na kunywa kutwa mara 3 kwa siku 14. Kuna ile ya kujifukiza ndugu zangu nimesahau, weka na kitunguu, weka na tangawizi iwe ya unga. Kutwa mara 3, paka kutwa mara 3, kunywa kutwa mara 3. Ndugu yangu, kama una jini makaburini, haki ya Mungu biidhnillahi ataondoka pasina kujua. Ndugu zangu, kama umeteseka na hili tatizo, basi inshallah tiba yake ni hiyo ndugu zangu. Tunapatikana Mwanza, Tanzania. Mimi Sheikh Hussein almaarufu Igwe, mtaalamu wa kufungua password za siri. Ndugu zangu, usisahau kusubscribe, kwa like na kushare ili twende pamoja. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.